Wimbi la pili la virusi vya COVID-19 linaonekana kutobagua, huku hata wanasiasa wakiwa wahasiriwa. Idadi ya maambukizi inaendelea kupanda kila kuchao, huku Wakenya wakionekana kutelekezwa na serikali endapo watapata maambukizi hayo, kwani gharama ya matibabu inawakodolea macho. Mbunge wa Matungu Justus Murunga aliaga dunia hiyo jana nyumbani kwake baada ya kupata matatizo ya kupumua. Murunga anadaiwa kuugua virusi vya COVID-19, ila familia yake inakana madai hayo.
Wakati alifariki dunia sababu alicollapse hapa kwa nyumba, na hapo hapo akapelekwa hospitali. Kwanza alikimbizwa Matungu, ikaonekana kwamba kukuwa na oxygen Matungu, ikabidi apelekwe St Mary's, na katika kufika St Mary's Hospital ndipo alikuwa pronounced dead, ameaga. Na kwa muda wa wiki 2 mheshimiwa amekuwa Kisumu Aga Khan Hospital, ambapo alikuwa na shida ya sukari na pressure, lakini alipojisikia vizuri akawa discharged, akarudi hapa nyumbani.
Katika kaunti ya Nakuru, Gavana Lee Kinyanjui ametoa wito kwa wakaazi kuwa waangalifu na kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19, akishikilia kuwa ugonjwa huo upo. Kinyanjui alikuwa akizungumza katika hafla ya maziko ya mwakilishi wadi wa Hell's Gate aliyeaga dunia baada ya kupata virusi vya korona.
Hizo siku 3 aliingia Nakuru Nursing Home, bill ilikuwa 302,000. 302,000. It is very costly to treat COVID-19.
Seme kama siku ya leo peke yake tuko na mazishi tatu hapa Nakuru ya wale wameaga kupitia ugonjwa huu, na mjue kwamba sehemu ambazo za kimashambani ambapo ugonjwa haukuweko hapo awali sasa umefika tayari.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, chama cha ODM kinaomboleza mauti ya Mohamed Hatimi. Mjumbe huyo anadaiwa kufa kutokana na makali ya virusi vya COVID-19.
COVID is a reality. Take it from me, COVID is a reality. And even here today as we sit here, there's many of us who still don't believe that COVID is a reality. I have seen people here that we've had to remind them to just wear masks, basic.
Mwishoni mwa mwezi Oktoba, mwakilishi wadi wa Huruma kaunti ya Uasin Gishu Peter Chomba naye pia aliangamia kutokana na virusi vya COVID-19. Ni idadi ya viongozi waliopoteza uhai wao kupitia makali ya COVID-19, huku serikali za kaunti tofauti zikichukua hatua ya kufunga majengo ya bunge ya kaunti ili kudhibiti maambukizi katika maeneo hayo. Diana Rose, K24, Wikendi.